Ombi langu ni waombe Watanzania wenzangu, wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo, tufufuke naye. Tufufuke naye katika matendo yetu, tufufuke naye kwa kutanguliza upendo miongoni mwetu, tushikiane wote kwa pamoja katika upendo wa huyo Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Yesu Kristo alipokuja duniani hakubagua makabila yetu, hakubagua dini zetu, hakubagua hata imani zetu. Alikuja kutufia sisi wote, kwa sababu lengo kubwa lilikuwa ni kuja kwake atupatanishe na Mwenyezi Mungu. Wakati tukifuata mafundisho hayo na upendo mkubwa ulioonyeshwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sisi Watanzania tuwe wamoja, tusibaguane hata katika vyama vyetu, tusibaguane katika dini zetu, tusibaguane katika makabila yetu. Sisi tuwe wamoja kwa kumtumikia Mungu wetu. Katika umoja wetu, nina uhakika tutafanikiwa na kuifanya Tanzania iwe yenye neema kubwa sana. Lakini pia, Baba Askofu, niwaombe Watanzania wenzangu kwa kupitia misa hii takatifu, wakati tunaadhimisha sikukuu hii ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tufufuke naye katika upendo wake, lakini tufanye kazi kweli kweli, kwa sababu katika maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Sisi Watanzania kwa umoja wetu, kila mmoja katika eneo lake, tukiamua kufanya kazi, Tanzania haitakuwa nchi masikini, wala hatutahitaji misaada yoyote kutoka nje, wala hatutabembeleza misaada ya masharti tunayopewa. Tanzania ni nchi yenye neema. Tanzania ina kila kitu. Tanzania imependelewa, lakini tukisimama imara katika umoja wetu na kila mmoja akatimiza wajibu wake, Tanzania inaweza kuwa miongoni mwa nchi zitakazokuwa zinatoa misaada kwa nchi nyingine duniani.
Taifa letu sasa lazima tukubaliane, tunayaona matumaini, watu wa Mungu. Lazima tukiri tunayaona matumaini, hata kama hupendi kusikia, lakini tunaanza kuona kuna kucha, tunaanza kuona nuru ya matumaini. Lakini hii inawezekana si tu kwa kupiga makofi, ni kama kila mtu atashiriki katika kuisimamia kweli, ili kweli hii itupe furaha, itupe uhuru. Kila mtu atakaposimama na kuomba na kuinua wale wanaosimamia maamuzi mbalimbali katika ngazi zozote, lakini tukianzia katika familia ambako ndiko tunakotengeneza maadili mazuri. Sasa ukiona nyumba zinavyoishi sasa, Wakristo wanaofikiri kwamba unaweza ukajadili tu juu ya ndoa yako. Sasa hivi maisha ya ndoa ni kama watu hawana hakika. Zamani tuliona kuwa kweli watu walifunga ndoa na wakamaliza maisha yao ambayo Mungu aliwapa mpaka mwisho, na watoto walijifunza, na ndio maana wengi tuko hapa kwa sababu tulijifunza kwa baba na mama. Lakini je, ndio maisha tulionayo leo? Kama sio wakina mama kukimbia nyumbani, wakina baba wanakimbia nyumbani. Na hata hapa kanisa kuu wapo na mnawajua. Na kwa sababu tuna hofu ya Pilato, tunashindwa hata kukemea. Ila siku zote tunataka tuyaangalie tu maisha mengine tu, lakini maadili yanaanzia katika familia zetu.
Watoto wanajifunza nini? Hebu tufufue maisha ya ndoa, ndugu zangu. Maisha maadilifu ndani ya familia yanahitaji kufufuliwa.
Zamu za wazee leo, wote wazee wote watakuwa zamu, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu.
Tunza yeye pamoja na mke wake na jamaa yake nzima. Endelea kutunza ofisi yake. Endelea Mungu kumpa wasaidizi walio waaminifu, kwa kuwa hatutaweza kila mtu kumpa mkono, lakini niombe tu aliye mzee kidogo katika kina baba walio karibu hapa, Profesa Matuja, Mama Askofu, kwa niaba ya mama napenda kushukuru sana. Mimi pale nje nitatamani sana wale wazee kama mzee Mgati.